Naam, anafahamika kwa jina la Agnes Gerard Mwaya, lakini watu wengi wanamfahamu kwa jina la Agnes Masogange. Na jina la Agnes Masogange ama neno Masogange lilikuja baada ya kushirikishwa ama kufanywa video vixen katika nyimbo ya Bell9 ambayo alipa jina la Masogange, na mwanzo tangu kuachiwa kwa video hiyo ndiyo jina la Agnes Gerard Mwaya likabadilika na kuwa Agnes Masogange, na ndo likawa jina lake la industry. Leo ndivyo ambavyo nimependa nikujuze kupitia harakati za Bongo, na tumeinasa sauti ya Bell9 ambayo ndio mtu ambaye alimshirikisha katika nyimbo hiyo, na akaelezea jinsi ambavyo yeye alipata nafasi ya kukutana na Agnes Masogange na wao wakaanza kufanya kazi, ama vile ambavyo wao waliweza kufanya kazi. Na kupa nafasi ya kusikiliza kitu ambacho anakizungumza Bell9 kupitia harakati za Bongo.
Video mimi sikuwa nafahamiana naye, mtu ambaye aliniconnect ni Asa ambaye ni DJ wa AY. By the time nilikuwa niko karibu sana na brother AY, kwa hiyo wakati nafuatilia video ya Masogange, Asa ndo alinikutanisha na Agnes. Yeah, alikuwa anaishi maeneo ya Sinza pale, tukaenda tukakutana naye, tukajiandaa kwa ajili ya hiyo video. Siku moja kabla tukatafuta outfit zote, na kesho yake tukakutana mapema tu kwa Adam Juma, ilikuwa mchana. Tulikaa muda mrefu sana pale kwa Adam, lakini Agnes hakuonyesha hali yoyote ya kuonyesha kuboreka ama nini. Tulikuwa tunapiga tu story. Yeah, ilikuwa hivyo mpaka tunashoot tukamaliza video. Baadaye video ikatoka na ndo impact ambayo ilijitokeza, jina la wimbo likawa jina lake. Kwa hiyo ni kama baraka tu ambayo Mwenyezi Mungu aliiweka, kwa sababu sio kila video vixen ana hiyo title ya kusema kwamba anaweza akaitwa jina la wimbo na akawa maarufu kama umaarufu ambao alikuwa nao Agnes. By the time kiukweli sikumbuki shilingi ngapi nilimpa, lakini mimi kwa vile nilikuwa nimeunganishwa na Asa, kwa hiyo Asa yeye ndo alikuwa anaongea naye kila kitu. Yeye Asa ndo alifanikisha masuala ya payment na kila kitu. Kiukweli unajua, mtu ambaye hayupo tena, nikisema nitamfanyia kitu chochote kwa sasa hivi sijajua nitafanya nini, lakini kikubwa nitashiriki tu kwa uwezo wangu mpaka tunakwenda kumpumzisha. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nitakifanya, lakini kuna baadhi ya rekodi ambazo nilikuwa nimeshazifanya. Kuna rekodi moja ambayo nilikuwa nilimtaja kabisa yeye kwenye huo wimbo. Kwa hiyo nadhani kama kutakuwa na maamuzi yoyote nitajua nafanyaje, lakini kwa sasa hivi siwezi nikasema nitafanya nini, ila kuna rekodi ambayo ilikuwepo nilishairekodi ambayo nilimmention yeye pia kwenye huo wimbo.